Kuna mwana anaitwa Juma. Siku hiyo kwenye mihangaiko saa 7 usiku inaingia meseji ambayo inamwambia usirudi nyumbani. Na kimsingi kutwa nzima hakuwa nyumbani, yupo kwenye harakati. Alafu inaingia meseji namba ngeni inamwambia usirudi nyumbani. Na ukizingatia ndo muda ambao alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani. Kipindi anaendelea kustaajabu ile meseji, inaingia simu kwa namba ile ile ngeni ikimwambia kwamba wamefika, wamefika, usirudi nyumbani Juma. Sasa hii ni mwanaume afu hii sauti inaongea hapo ni mwanamke. Kwa hiyo bado akawa yupo kwenye walakini ile. Akasema hapana, siwezi nikaacha kurudi nyumbani kwangu kwa sababu ya vitisho. Na huenda ni prank. Unajua dunia sasa hivi ina mambo mengi. Basi mwamba akawa anajikusanya kurudi nyumbani hivyo hivyo kibishi. Kipindi yupo nyumbani inaingia tena meseji, ukirudi nyumbani hatutaonana tena. Sasa kimsingi hiyo meseji inaonekana wazi kabisa imetoka nyumbani kwake. Kwa kama meseji inatoka nyumbani kwake, alafu anaambiwa ukirudi nyumbani hatutaonana tena, kama mwanaume lazima uwahi huko nyumbani ili uwahi kutokuonana tena na huyo anayesema hautaonana naye tena. Basi Juma akachukua uamuzi wa kurudi nyumbani kwake. Ya, sasa Juma amefika nyumbani kwake. Kama kawaida akiwa na hofu kubwa, amezunguka nyumba kwa tahadhari, akafika mlango mkubwa sasa ambao ndo mlango wa kuingia ndani ya nyumba. Ameingia moja kwa moja sebuleni, anakuta TV iko on ila iko mute, yani ipo mute. Unajua kumute sauti, yani TV inacheza ila haina sauti. Kimsingi ile ilimshangaza sana kwa sababu kwanza akakuta mlango wazi na TV ipo on. Akaita mkewe, akaita jina la mwanamke wake, mwanamke hakuitika. Akaita dada yake. Kimsingi Juma anaishi yeye na dada yake na mke wake. Kamuita dada yake pia kimya. Lakini kusogea mbele kidogo kwenye meza hivi akakuta simu ya mwanamke wake. Ile simu ya mke wake juu hivi kumepop video, yani video ipo juu haijaplayiwa. Akachukua ile simu akaplay hiyo. Cha ajabu inaonyesha dakika 10 zilizopo, yani video inaonyesha dakika 10 zilizopo. Nikisema dakika 10 zilizopo hadi yeye, yani mwisho wa video anaonekana yeye akiingia, anavyoingia vile anaishangaa TV ipo on, ipo mute na kila kitu ambacho anachokuwa anafanya, anamuita mke wake, tukio lote lilikuwa linaonekana. Lakini kumbuka kipindi ameweza kumuita mke wake ndo ameona simu ikiwa mezani inaonyesha hiyo video. Bado kimsingi hiyo ikikukuta hata uwe nani lazima ikutie hofu sana. Lakini Juma akabidi ajikaze, akawa anausogelea mlango wa chumbani kwake. Mlango wa chumbani kwake muda huo ulikuwa unafunguka taratibu, unafunguka unafunga. Akausogelea ule mlango, kwa ndani kuna giza. Yeah. Kwa ndani kuna giza, alafu kuna mtu anaonekana kwenye lile giza. Yaani gizani kuna mtu anaonekana. Basi Juma akachukua uamuzi wa kurudi ndani. Alipofika ndani hakukuta mtu, ila alikuta vioo hivi vitatu ambavyo vile vioo vinamuonyesha taswira yake mwenyewe, ambayo yeye Juma, yani Juma mwenyewe anajiona kwenye vioo. Juma wa kwanza ana damu, Juma wa pili amechoka sana, alafu Juma wa tatu anacheka. Alafu kuna sauti inamwambia kila uamuzi wako unazalisha Juma mpya. Yeye alichoelewa kwamba huu ni ujumbe ambao unatoka kwa Juma wa baadaye. Hajakaa vizuri, anaona kimvuli kinamsogelea. Kuona kivuli kinamsogelea, akawahi simu ambayo ilikuwa mezani. Kuna simu ilikuwa mezani, yes. Ile simu akaivuta, akawa anarekodi sasa. Ila kipindi anachorekodi, anamrekodi Juma ambaye anaingia. Kama unakumbuka Juma alivyoingia, alikuta simu mezani ya mke wake. Ile simu ya mezani ya mke wake ilikuwa inaonyesha Juma alivyokuwa anaingia, yani inaonyesha movement za chumba, alafu Juma anavyoingia anamwita mke wake. Kwa hiyo alivyorekodi akawa ndio kama anarekodi ile video ambayo alishaiona. Si unaelewa? Sasa kipindi anarekodi kimwamua akawa anajiuliza, huyu Juma gani ambaye anataka kuniua mimi? Sababu kuna sauti imekuja ikamwambia kwamba ili uokoe hicho unachokifanya, yani ili uokoe, usimame kwenye upande wa uokoaji, ni lazima mmoja afe. Sasa anatakiwa kufa ni nani? Na anataka kumuua Juma ni nani?
Hayo ndo maswali ambayo yanazunguka kwenye kichwa cha Juma. Baada ya Juma kugundua ule ni mzunguko ambao yeye ndo anauisha, aliishiwa nguvu akakata moto. Lakini baada ya kukata moto akazinduka asubuhi. Kitu cha kushangaza, huo muda anazinduka, amezinduka yupo kitandani na kuangalia simu ni saa kama saa 4 fulani asubuhi hivi. Kweli anatoka nje kufika sebuleni anamkuta mke wake, dada yake, yani wote wako salama, movement zinaendelea za maisha kama kawaida. Lakini anaendelea kushangaa sasa, inaingia message inamwambia safari hii ulipona. Ile message anaangalia vizuri, ni message inasema tarehe ya kesho, yani mfano leo tarehe 11, afu message inasema ni ya tarehe 12 yani. Mambo akaishiwa tena nguvu. Yaani maswali yarudi kichwani kwamba huu mzunguko ndo unaanza upya au umeisha? Kwa sababu kwa jinsi tunavyoangalia na ile video ambayo alikuwa anarekodi na alikuta kwenye simu, ni wazi yeye mwenyewe, yani yeye against mwenyewe, yani kama ni maadui yake ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo swali la baki nalo ni kwamba je, mzunguko ndo unaanza au ndio umeisha? La text ya mwisho kutumiwa inamwambia safari hii ulipona. Pindi Juma anaendelea kukisogelea kile chumba ambacho kina mtu anaonekana yupo gizani kwa ndani, inaingia simu. Akapokea simu, kupokea simu yake anasikia sauti ikimwambia kwamba una dakika 5 ya kubadilisha hicho unachokifanya. Yaani una dakika 5 ya kubadilisha hicho unachokifanya. Juma akaona sio kweli. Kimsingi hata wewe huwezi kunini. Yaani unaona mtu yupo chumbani kwako na taa haiwaki kwenye hicho chumba. Watu ambao unaishi nao uliwaita hawakuitika. Inaingia simu unaambiwa una dakika 5 ya kubadilisha hicho unachokifanya. Juma kwa uoga ikabidi akimbie nje. Lakini amekimbia nje akawa anajiuliza, nakimbia nyumbani kwangu. Je, kulitatua tatizo natakiwa kulikimbia au natakiwa kukabiliana nalo? Yeye anajiuliza maswali, anageuka nyuma kwenye ile dirisha ambalo chumba ambacho mtu anaonekana yupo gizani. Chumba kinaonekana kina mwanga yani. Yaani kipindi amekipa mgongo ni kama mtu anawasha taa sasa. Chumba kinaonekana kina mwanga. Juma anaendelea kustaajabu vile, inaingia message inamwambia ulichelewa. Ile message ya ulichelewa kipindi anazobaa nayo, anasikia kitu kinadondoka tena kwenye kile chumba ambacho ametoka. Yaani alichotakiwa kukiingia akadai kuingia baada ya kupigiwa simu kuambiwa una dakika 5 za kubadilisha hayo unayoyafanya. Anaona taa imewaka, anatumia message by that time kwamba ulichelewa, muda huo ametumia hiyo message na namba ile ile ngeni ambayo ilikuwa inamsumbua muda wote. Anabidi afanye maamuzi kama mwanaume. Anarudi ndani kuona nini kilichodondoka kwenye kile chumba.